Mujui maana ya saba saba, muulize Raila Amolo Odinga. Na baba amekubali kufanya kila kitu, sembuse wewe. Tunaenda maandamano, baba amekohoja na amesema tuende maandamano, na baba akisema tuende maandamano na uendi. Ruto alituambia kila kitu kwa serikali yake ni free. Sasa tukienda maandamano, uwe mtu wa duka, funga duka yako. Mtu wa duka, funga duka ya, na ukifungua duka hatutaiba, tutachukua. Hatutaiba, tutachukua. Juu wewe tunaenda maandamano na maisha, we unaona biashara yako ni muhimu kusina vitu tunataka. Sisi hatutuangalii tumbo yetu, tunaangalia je, watoto wenye tutazaa leo kesho watapata kitu kweli? Ruto anaangalia kitu ya saa hii. Na ni mjanja, anatoa pesa kwa mfuko yake, analipa wabunge ndio bili ipite, achange katiba, akuwe president hadi 2052. Tumekataa. Ruto must go. Ruto must go. Na tutaweka bunge la wananchi kila mahali. Tutaweka bunge kila mahali. Tupeleke huu Mr. Kutenga nyumbani. Na Wakenya pia wasikii maneno. Ruto kwa kampeni ya Ruto, Ruto aliweka wheelbarrow. Na ilituonyesha tu dalili ya Ruto ilikuwa mjengo kutoka kitambo. Aliweka yake aliweka wheelbarrow. Kazi ya wheelbarrow ni nini? Si ni mjengo?
Jengo. Na hata wheelbarrow yenyewe iko wapi?
Na sasa mwenye anaumia kusina kila mtu ni mtu watu wa UDA. Nao ndio sasa wanatuambia tuende maandamano. Raundi hatutaenda maandamano venye mnafikiria. Toa Kalonzo. Baba, toa Kalonzo aende Ukambani, afanye maandamano Ukambani. Wajackoyah aende Western, afanye maandamano Western. Kila mtu afanye maandamano kwao, ndio tujue. Tukienda maandamano, maandamano isikuwe Nairobi peke yake, na maandamano ikuwe Kenya mzima. Ni maandamano, sio ati watu wa Nairobi si ndio tunajua maandamano. Hapana. Sasa hii school fees imepandia kila mtu, imepandia mtu wako Kisumu, imepandia mtu mwenye ako hata Mount Kenya. So tukienda maandamano, tuende maandamano Kenya mzima, tuonyeshe William Samoei Ruto tumechoka na serikali yake, tumechoka na serikali ya kutenga kila siku. Jana Raila amesema tarehe 7 mwezi wa 7 uende maandamano. Sasa kila mtu aende maandamano kulingana na njaa yake. Kila mtu aende maandamano kulingana na venye njaa anahisi njaa. Hatuwezi kuwa kila mara oh, tuende maandamano, tuende maandamano. Na saa hiyo miaka pia zinaenda, masiku pia zinaenda, na Ruto hako tu. Baba, tuende maandamano, tutoe William Samoei Ruto State House. Ruto hana amani. Penye yako Ruto mwenyewe hana amani. Jana nimeona William Samoei Ruto na timu yake. Kumbe Ruto anaogopa Raila. I think hata akiona penye Raila akanaweza toka mbio sana. Baba, Ruto anakuogopa. Fanya baba, fanya kitu. Sisi tumekubali hata kukufa juu Wakenya wasikie vizuri. Tumekubali kufanya kila kitu Wakenya wasikie vizuri. Hatuwezi kwa after 5 years sisi tunalia. After 5 years tunalia na wengine watasikia vizuri. So Martha Karua, na kuomba kwa unyenyekevu, tafadhali tafadhali, watu wa Mount Kenya mulipigia Raila, mulisema mulipigia Raila Amolo Odinga 2 million. Tunataka kuona na watu wa 2 million imetosa kutoa William Samoei Ruto State House. Watu 2 million, hebu niambie watu 2 million tukue kwa barabara atuende State House, tutafika. Na raundi tunafika State House. Sio hizo zingine tunaendaka tunatupiwa tear gas na turudi wa raundi. Mutatupa tunakuja. Mutatupa tunaenda. Mtu mpaka tufike State House. Hatuwezi kubali ujinga kama hii. Na raundi kila mtu Tafuta kitambaa na maji. Wakitupa tunaenda. Wakukufa wakufe, wakubaki wabaki.
Hivyo, hiyo ndio revolution.
In 1992 Raila alijaribu na tukukua. Hii hatukukua. 1992 baba alijaribu na tukukua, na sasa tuko. Tumekubali kufanya kila kitu. Raila Amolo Odinga apewe haki yake. Na mimi jana nilikuwa karibu na Raila. Raila bado ni mtoto, hajazeeka. Raila ni mtoto sana. Raila bado ni mdogo zaidi. Raila bado ni mdogo. Ni miaka mutahesabu, miaka mutahesabu. Lakini Raila bado atabaki tu Raila. So nikimalizia yangu ya mwisho, Wakenya, maisha iko juu. Maisha iko juu. Baba akisema ni maandamano, tafadhali. Baba akisema ni maandamano, tuende maandamano. Tuende maandamano. Usiangalie ati wewe ni kabila gani, usiangalie wewe ni kabila gani. Tuende njaa ijui ukabila. Njaa ijui kabila. Baba asema ni maandamano, tuende maandamano. Acha nikaribishe ndugu yangu Nuru Okanga aongee.
Omosh, just 1 hour, 1 minute. Unaweza brief Nakuru hiyo bunge la wananchi venye wanasumbuliwa hivi, unaweza waambia nini? Utakuja ku back up ama?
Asante sana mtu wa Nakuru. Oh, sisi kama watu wa bunge la wananchi ya Jacaranda tuliamua kama ni mbaya ni mbaya, hata watupe tear gas ama wafanye, hatutoki. Sisi tumekubali kukufia Raila Amolo Odinga. Na ningependa kuambia watu wa Nakuru, mko strong. Hakuna kitu inakuja kwa rahisi. Mko strong. Na hapo tungependa kuambia watu wa Nakuru, Nakuru tunakuja. Sisi hatuogopi Ruto. Hatuogopi serikali ya UDA. Hatuogopi. Tutakuja hapo na nimesema tutatembea Kenya mzima. Tutaweka bunge la wananchi. Juu tunaona dawa ya William Samoei Ruto ni maandamano. Ruto mwenyewe anataka maandamano. Hata Ruto amechoka tu kusema tu hii kitu imenishinda niende, ndio hawezi. Lakini hata Ruto mwenyewe anaona hii kitu imenishinda. Asante sana.
Anachoka.